Niko hapa kwa msimamo kidogo, sababu nchi inaomboleza na inaomboleza kwa mbunge wa Emurua Dikirr anaitwa Johanna Ng'eno. Mimi kama Bonny mwanachama na spika wa bunge la mwananchi, ningetaka sana kuomboleza na familia, lakini as we go forward, hii Kenya pia watu wamekufa sana, yet there is no substantial conclusive investigation. Niliona juzi my party leader Bwana Rigathi Gachagua amestumiwa ati ameropokwa sana, ati amenaropokwa. My friend, for your information, Geoffrey Rigathi Gachagua he makes headlines. He does not wait for headlines. Ati sasa Gachagua agoje gazeti iandike ndio akuje atangaze. My friend, hapo hatuko. Gachagua makes headlines. He's the one to make headlines. So mimi kama mwanachama na supporter of my party leader Rigathi Gachagua, ako tik yeye mwenyewe akisema hiyo, he was in order na alikuwa najua na yeye ni mwanasiasa. You not be dictating how Rigathi Gachagua will be doing his politics. Yeye hizo vitu tulikuwa tunajua hata mahali watu wengine walikuwa wanakunywa chang'aa. So what was special? Ati juu Gachagua tu ametangaza. So mimi nataka kusema pole na tusi tuli observe one minute of silence. Lakini watu wanajaribu kuleta siasa duni kwa my party leader. Nikimalizia hii kifo ya Johanna Ng'eno tunaiangalia in two ways. Kitu ya kwanza, natoka hapa kama yeye. Kitu ya kwanza ni ile kitu inaitwa critical thinking. Ya pili tunaenda kwa politics. Wewe toka hapa.
Wewe, toa Ukisii hapa. Unaongea maana ya national important kwa wewe. Baminto wewe songa huko na Ukisii.
So mimi kama Bonny nikiongea in those two aspects in 2 minutes, critical thinking na conspiracy theory ya kifo ya Ng'eno. Ng'eno kwa critical thinking, ajali ya ndege ya Ng'eno inaweza kuwa ilikosiwa na mambo ya mechanical issues. Mechanical issues, weather maybe ilikuwa mbaya. That is a critical thinking point of view. Sababu hao waheshimiwa pia wanaga adabu wa wanabunge. Wanaendanga hata kukojoa Serena, wanataka waendeshe wrong side, ati wako na mbio. So huyu Ng'eno, mimi naona ndege ilikuwa imejaribu ina kitu inaitwa emergency landing. Sasa wajua kama pilot alimwambia ahirisha hii mikutano, imekuwa mingi. Kaambia hapana, hapana, twende. Kwa hii haraka yao akapatikana. That's the aspect of critical thinking. Sawa sawa. Hata tena hapa Wilson, hii maneno ya chapo unajua hamjui. Hapa kuna kamagira wengi sana. Kuna mtu hati hana squad anaenda kutegea hapo. Mtu hata hana experience. Mimi niliingia kwa aviation ya George Were. Hana kitu inaitwa logging hours, sijapata. So unaweza pata ni wale watu hapa Wilson wakilawa wanatafuta squad. Maybe alikuwa Masagwanya. So sisi kama DCP, that is our critical point of thinking kwa kifo ya Ng'eno. Sasa nikienda namba 2 ya theory, political ya theory of which these theories can be true or false. Wacha niende hapo. Mimi kama Bonny, hii kifo ya Ng'eno, who stands to benefit from his death? Unafaa ujiulize hivyo. Sasa tumeingia kwa siasa. The only two people, na mimi sitataja mtu jina, either number one ama the orphan from Baringo. Sababu after Ruto, the only person who would have inherited whole of Kalenjin as a whole bila kupingwa ni Johanna Ng'eno. Haya, number one, kama Johanna Ng'eno angeshikana and consolidate Kipsigis, my friend, alafu akuja negotiate na chama kubwa, ingekuwa vumilia kidogo, ingekuwa tisho kubwa kwa number one. So to me, those are the aspects of nimeangalia kwa makini sana kwa nini Kiserian Ng'eno amekufa. That is our point of view. Na kiongozi wangu, my party leader, asiingiliwe. Yeye ni mwanasiasa. From today henceforth, he makes headlines. Mnasoma. Na hizo advice mingi sana mnapea Gachagua, mkusanye mpeleke Iran, huko ndio zinahitajika. We are not going to take any advice from people who are not in opposition. Sasa kila mtu advice Gachagua. Advice nyingine mpeleke Iran. Na mimi naongea kama Bonny, speaker bunge la mwananchi, na my party leader is always right.
A goon from DCP.